Noma sana. Oi, inakuwaje T?
Kama kaa bro.
Shwari.
Yes, good.
You good, man?
Yeah, I'm good, I'm good.
Yeah, how's the day?
Yeah.
Vipi leo ni aje?
Ah, leo fresh mzee.
Yeah, tumeshine nini?
Nashukuru Jaka praise, yeah, like this.
Tumeshine sana mzee.
Yeah. Kama hivi unajua.
Au sio?
Tushazoea kushine ndo maisha yetu ya kila siku.
Yeah. Bwana umeisikia hiyo ngoma ya Bando?
Yeah, ngoma Bando nimeisikia.
Ah.
So good song.
Au sio?
Yeah.
Kuna kitu gani hapa ambacho unasema leo tunaondoka nacho kwenye hii ngoma hii?
Ah, tulipotoka ni mbali.
Au sio?
Ehe, ni Mungu ndo katupa kibali cha kuendelea kusurvive na kufanya mitikasi zingine kama vile kuwa ndani ya Mam na kuendelea kuenjoy na mafans like this.
Noma sana. Lakini umeacha kitu kimoja kwamba pia tunajikubali.
Ah, sure.
Au sio? Tunatoka mbali lakini pia tunajikubali.
Na tunajikubali, yeah.
Sasa goli bana watupambania kwenye hizi harakati, au sio?
Yamini.
Noma sana. Bana, niko na T Rapper anahakikisha kwamba yale mastori yote kwenye Top 20 yeye ndo anazingatia, au sio? So ni moja kati ya msanii ambaye anafanya fresh kinoma kwenye game ya mziki wa hip hop. So tumwambia wewe njoo tupige mastori maana tuone hii weekend yetu hii unaipelekaje hii, alafu kila kitu kiwe poa sana. Bana, kama umezaliwa tarehe kama ya leo tarehe 18 mwezi wa 7, basi make sure kwamba kumbukizi yako inakwenda moja kwa moja na aliyekuwa rais wa kwanza kabisa wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Hapa namzungumzia hayati Nelson Mandela. Ilikuwa ni mwaka 1918, Julai 18, au sio bwana, pale nchini Afrika Kusini ndo alizaliwa, lakini umauti ulimkuta mwaka 2013, ilikuwa ni Disemba 5. Make sure mwanangu, ni moja kati ya muasisi, moja kati ya mtu ambaye anatazamwa sana, Nelson Mandela, moja kati ya waasisi wa mwanzo kabisa kwenye zile harakati za uhuru wa Afrika ya Kusini, lakini pia kuifanya Afrika nzima ikawa tu iko tu fresh kabisa. Kwa hiyo kama umezaliwa tarehe kama ya leo, make sure mwanangu, basi uko na mwamba star kabisa kwenye masuala ya kisiasa, lakini pia alihakikisha kwamba ubaguzi wa rangi unapingwa kabisa pale South Africa. Namzungumzia Nelson Mandela. Eh bwana, ushakumsikiaga Nelson Mandela kwenye ma story hivi nini?
Yeah, nishawahi kumsikia.
Ulimsikia kwa ngo ipi?
Ah, yani ni naweza nikasema ni mwanaharakati kama vile alivyokuwa Julius Kambarage Nyerere.
Yes, yes.
Yeah, like this. Namjua kwa hivyo tu. Yeah.
Tunajua kwa hivyo hapo kama umemaliza hivi.
Kwa hivyo tu. Hey, fresh, no, no, no. Hakuna kingine.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kikubwa ambacho kimetuleta leo kwenye On Point kama hivi nini? Kitu gani hasa?
Ah, nafikiri kwanza kabisa tumekuja ku release video yetu, tumepandisha kwenye channel yetu ya YouTube ya ngoma yetu pendwa ya Mapito.
Yeah.
So taarifa pia ilikuwa haijafika kwa mafans ambao bado hawajajua na hawajaiona hiyo video. So nimekuja kuambia kwamba ngoma yetu pendwa ya Mapito tumefanya video visualizer na tumepandisha nafikiri wiki 2 wiki kama zilizopita hivi. Na sasa hivi iko pale kati.
Okay.
Ukiingia pale ukiandika T Rapper au Rapper Official unaweza kaingia moja kwa moja kwenye channel ya YouTube. Ukikosa hujaipata unaweza kaandika T Rapper featuring Steve, ukiandika Mapito inakuja hiyo video pamoja na audio, so unaweza kuona hiyo video.
Oh yeah.
Yeah.
Noma sana. Na ilichochukua muda gani? Nakumbuka audio imetoka muda kidogo.
Yeah, sure.
Ah.
Yani muda mpaka
Mpaka video hii. Kuna kitu gani hapa kati labda kilikuwa kinatukwamisha au kuna vitu gani ambavyo labda huenda tukasema sawa na ilikuwa timu yake hii, yani hivyo?
Nafikiri kuna vitu tu havikuwa sawa nafikiri. So tulivyoona haviko sawa tukaamua tusiwe na haraka nayo sana, kwa sababu ile ni ngoma ambayo ina ujumbe mzito. Ehe, kwa hiyo inatakiwa pia hata tunapofanya kitu inatakiwa kiwe na uhalisia, unajua. Ehe, yani tuwe serious na tunachokifanya. So hivyo nashukuru ilipofika siku tukaachia siku iamue kufanya jambo, na shukuru Mungu kanyoosha, tumefanya jambo kama hivyo, tumemaliza na kupandisha.
Oh yeah.
Na pia nijaribu kuangalia hapa, najaribu kutaka kuchakata.
Yes. Yeah.
By the way, na wiki 3.
Yeah.
Ina wiki 3 na of course umekimbiza, sio mbaya kwa sababu ndo naanza.
3 weeks. Yeah.
Ina views kama 294. Ni watu ambao wamechukua time ya kuacha kazi zao na kukufuatilia wewe.
Yeah. Sure.
Wamefanya vizuri sana. So inatembea.
Au sio?
Na tukizungumzia wiki 3, kinyumbani nyumbani.
na views ambazo zimepatikana, kikweli kuna namna fulani hivi umetoka.
Okay.
T-Rap ambayo tulimpokea mwanzo sio huyo. Video imetakata, sinaicheki hapa.
Au sio?
Yeah.
Video imetakata kweli kweli.
Naiona.
Baba.
Yeah. Okay, nashukuru kama hivyo mheshimiwa umeona.
Noma sana. Hakuna maroboti humo. Ni OG hao.
No.
Kuna maroboti. Ingekuwa maroboti hao.
Hao ni OG hao.
Okay.
Okay.
Hii ni YouTube ile ambayo unaotulipa au ni ambayo na sisi pia tu tuna mtandao wa YouTube?
Hiyo ndio ile ambayo inatulipa, lakini hii account bado ni mpya sana. Ndio maana pia hata ukiangalia posti wiki tatu kwa viewers 200, yani 300 kasoro ni bado. So ingekuwa iko active tangu muda, sasa hivi isingekuwa ndani ya wiki tatu, ingekuwa hata na K now.
Yes.
Oh yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni kutokana na account mpya, ndio maana nimekuja hapa kuja kuwaomba mashabiki na wadau wote wa muziki waweze kuingia kwenye channel yangu ya YouTube, waweze kuangalia hiyo video, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, kama hivyo.
Noma sana. YouTube wakoje yani? Unaweza kwa sababu niliona hapa katikati kuna marekebisho fulani hivyo waliyafanya pia.
Okay.
Unaona bwana, tofauti na vile ambavyo watu wamezoea mwanzo namna wanavyolipa, au sio?
Okay.
Kwa sasa hivi namba zinasomekaje? Yaani mpaka ufikishe viewers wangapi ndio unaanza kupata kiasi?
Nafikiri kwanza
Hilo
hilo ni kwanza la
ni nje kidogo.
swala la software ndio wanajua hizo harakati.
Naona swali la watu ambao ni IT.
Mimi naweza nikajibu ninavyojua, alafu wanaojua hizo harakati kuna namna nitakuwa nakosa kwa nyimbo zao ya.
Yes. Yes, majibu ya uhakika zaidi.
Ya, kila kitu kina mtu wake. Mimi kazi yangu ni
Yes, lakini naamini wewe umefungua YouTube channel kwa ajili ya kupush kazi zako, si ndio maana yake?
Lakini pia mlipe.
Na imlipe pia.
Yani mpatie maokoto pia. Unajua si watu kukutazama au kukufuatilia tu. Lakini ishi kwamba ni maokoto kwa sababu YouTube si wanalipa. Au sio?
In short tukifika kwanza subscribers 1000, hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo mimi najua, alafu baada ya hapo matukio yatasoma kwenye masaa kule. Kuna namna ambavyo inakuwa, so sina utaalamu sana kwenye hivyo.
Kwani nani anaendesha? Ni wewe mwenyewe au kuna mtu anaendesha?
Anafikiri kuna mtu anaendesha hiyo saa. Kwa hiyo sijajua sana hivyo.
Inabidi uketi naye sasa.
Yaani ni akaunti yake, akaunti yako anaendesha nani?
Kuna mtu ambaye anaendesha akaunti yangu.
Kuna mtu anaendesha akaunti yako, yes.
Yeah.
Sisi tunarudi pale pale, inabidi huyu mtu ukae naye chini uone namna fulani hivi namba ikifika ngapi ndo maokoto.
Yeah.
Sometime wewe hujui, kumbe sometime kumbe kuna vitu vinaenda alafu yeye anaishi navyo.
Au sio?
Kwa hiyo muhimu sana unajua kama msanii kudili na masuala ya digital, kuona vitu vinaendaje.
Yeah, okay.
Au sio?
Serious, yes, yeah.
Ya, noma sana. Bana, tuko sana na mastori kama hivi, au sio bwana? So tuna vitu vingi sana vya kudiscuss, lakini pia tunazihesabu zile ngoma kali. Tumetoka nafasi ya 20, tumetoka nafasi ya 19, cheza nafasi ya 17, cheza nafasi ya 16, au sio? Ya, vitu kama hivyo. Lakini pia bado tunakukumbusha msikilizaji kwamba Jumapili pale Pekaz Kawe, ibada muhimu sana kufuatilia ibada ya ukombozi wa kuvuka mipaka saa 1 kamili mapema sana. Wanasema ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo make sure baba, mama, familia uko tu pale nyumbani unasikiliza Mam FM au Rise and Shine TV. Na kama uko tu fresh siku ya leo fresh kabisa, sogea pale terminal, chukua ndinga, nenda zako DSM, sogea pale Pekaz Kawe live kabisa, mtumishi wa Mungu unamwona tena. Basi uzuri ukienda moja kwa moja Kawe sasa hivi ibada ipo katika hema jipya hili, hema fulani hivi la kinyamwezi sana. Wewe wa kuchanja, uongo kweli?
Yeah. Kabisa kabisa.
Una enjoy tuko tu pale, au sio bwana? Kwa hiyo kila kitu kinakuwa cha ukombozi sana. Pokea ibada Jumapili hii pale Pekaz Kawe, lakini pia endelea kufuatilia ibada za mtumishi wa Mungu Operation Komboa Familia kila siku saa 3 kamili za usiku na marudio ni saa 8 kamili za usiku. Lakini pia muhimu sana kwamba upako wa maji sambamba na mafuta upako saa 2:30 kituo kinakuwa wazi, kinakwenda mpaka saa 12 kamili za jioni. Na siku za huduma ni Jumatatu hadi Jumamosi. Watu wa dini zote mnakaribishwa, au sio?
Yeah.
Ya vitu kama niko na kushanja kaka Wiz Kakawa.
Yeah.
Yes, naitwa Paul Mike Dali, nyuma ya Mike hapa niko na T Rapper. Tuko na Mkojani pale kati bwana mwamba nimesema naitwa Mkojani bwana.
Mkojani.
Usimuona mwanangu Duniani wawili wawili.
Baba umefanana. Kipupwe.
Wewe.
Oya, bwana, nilikuwa nafuatilia hapa bwana. Oya, nilikuwa najaribu kufuatilia namna ya vigezo vya kulipwa YouTube na maboresho ambayo yamefanyika
Yes. Okay.
Okay.
akaunti ya YouTube, sio maana yake.
Yeah.
Bana, kuna vigezo ambavyo imewekwa hapa, kuwa na subscribers 1000 kama alivyokwisha kuzungumza.
Yes, subscriber.
Yeah, ili kufuzu kwa mpango wa ushirika wa YouTube, yani YPP, lazima pia channel yako iwe angalau subscribers 1000.
Ndio.
Kuwa na saa 4000 hivi za kutazamwa ndani ya miezi 12.
Yeah, sure.
Sio uzuri eh.
Saa 4000.
Kwa hiyo unaweza pia kufuzu kwa njia ya pili.
Ni mwaka mmoja.
Yeah, unaweza ukafuzu kwa njia ya pili ya shooters, yani vile clip vya shorts. Sio maana yake.
Yeah.
Na njia mbadala ya shooters view ni milioni kama 10 hivi kwa miezi mitatu. Kwa hiyo viewers ya shooters basi unaweza njia mbadala ya kuweza kulipa basi uwe na views milioni 10 kwa miezi mitatu. Kama unafanya video fupi yani YouTube channel shooters, unaweza pia kufuzu pia kwa kuwa na viewers milioni 10 kwenye shorts ndani ya siku 90. Sawa, ndio miezi mitatu ile ile, sio? Na kuwa na account ya Google AdSense, na lazima uwe na account ya AdSense iliyo na maelezo kamili ya benki yako au njia ya kupokea pesa.
Yes.
Yaani huwezi kupewa hivi mkononi.
Unasikia hiyo?
Wanalipwa kwa dola mzee. Kwa hiyo una change. Kuna kampuni fulani mimi nilifanya nao kazi ya nje kidogo Malaysia. Walikuwa wanakulipa kwa dola alafu una change kwa dola unapeleka kwa hela yako ya Kitanzania. Lakini pia kigezo cha tano, lazima kuishi katika nchi ambayo YPP inapatikana na inaruhusiwa. Na Tanzania ni moja ya nchi ambayo inaruhusiwa kujiunga na YPP. Kwa hiyo uko sahihi kabisa kijiografia na kwa namna ulivyoelezea. Sasa jinsi ya kulipwa kwa Tanzania, watu wengi sana wamefikisha views milioni 10, sawa, subscribers 1000, lakini bado inawezekana hawajajua namna gani ya kulipwa, sio maana yake.
Yeah, sure.
Sasa cha kwanza kabisa lazima ufungue account ya Google AdSense ambayo utaiunganisha na channel yako ya YouTube na utaweka pia maelezo zaidi. Oh my God, wewe umenikimbia. Anakwambia utaweka pia maelezo yake ya benki ambayo unaitumia. Unaweza kutumia account za benki ambayo unaipenda, nyingine zinazopokea pesa za nje, sawa. Na threshold ya malipo ni lazima uwe umefikia mapato takriban 200,000, yani akaunti yako usikose 250,000. Yani huwezi kulipwa, lazima akaunti yako isome 250,000, yani kama kilinda account, na mwisho wa siku pia ili uingiziwe mtonyo wako, yeah.
Pesa yako sio?
Na malipo hufanyika kila mwezi ikiwa umefikia thresholds.
Yaani vigezo na masharti.
Yeah.
Umesikia mwanangu point hiyo?
Ah, nimeipata.
Wao kuchanja shout out sana mwanangu kwa kuiweka sawa hiyo. Kwa hiyo tunaondoka nayo hiyo, si ndio?
Okay, yeah, let's go, let's go.
Sawa. Kwa sababu bado tuko sana na tukirudi tunarudi sasa na audio yenyewe ya T ya Mapito.
Yeah.
Tuone namna gani ya kuidiscuss zaidi ili hata yule ambaye anafungulia radio for now huenda labda kupata nafasi ya kuisikiliza, tutaisikiliza baadaye kidogo, alafu mastori sana wewe kule, au sio?
Yeah.
Yeah.
Big time mwanangu, au sio? Tunarudi nafasi ya 15 hii hapa hii. Kiasi gani ambacho Mungu amekujalia kwa wakati huo, au sio? Moja kati ya ngoma kali sana ya Ibra. Ibra ni moja kati ya msanii ambaye toka amekuwa honorable pale Konde Gang mpaka ametoka, back to back yake imekuwa iko good sana na performance yake ya muziki imezidi kuwa up sana, so shout out sana kwa Ibra. Asante, moja kati ya mzigo ambao ametukabidhi sisi hapa, nasi tumesema sawa, tumeupokea na kama kawa umekwenda mpaka nafasi ya 11 this week. Yo, Crazy Friday, tuko hapa tu tunahakikisha kwamba mziki mzuri unasikika hapa, lakini pia mastori hapa na pale kuhusiana na mapito ya T Rapper, moja kati ya audio and video ambayo leo ndo tunaizungumzia hapa. Video tayari ametuambia kwamba tayari iko mjini YouTube, au sio bwana? Tayari imepandishwa na wiki 3 mpaka sasa hivi, lakini audio ilianza kutoka mapema sana, na ameeleza sababu ya kuchelewa kwa video ya wimbo wa Mapito, au sio? Mapito ni moja kati ya title ambayo kipindi fulani cha nyuma tutakusikia Mapito ile ya Matonya, ile iko nazungumzia wale ambao tayari watu kwenye industry walifanya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku wametangulia mbele za haki. Mapito ya T Rapper of course, kwa yule ambaye huenda tu akupata nafasi ya kuisikiliza lakini akataka kujua kwamba hii Mapito sasa T Rapper imezungumzia nini zaidi, tukaisikiliza kidogo, alafu tukirudi basi T Rapper mwenyewe ataiweka wazi zaidi. Hii hapa hii.
Mom Shimbora Music.
Mam FM. FM.
Ukiwa na siku kuzaliwa na kufariki hivyo, tenda wema duniani kabla hujakutwa na kifo. Shukuru tumejuana, tukionana tunaongea, tukikwazana tusameane, tunapita hii dunia hatua moja mbele, jeneza unaisogelea kwenye makazi ya milele, ahera inato kilio usiku wa jirani akikukuta ndo utajua kwamba kweli Mungu yupo, akimchukua aliyemzoea. Amini kipo kifo, pumzi sikupe kiburi, tembelea makaburi, maisha yako mauti ya kwetu. Huwezi uona falme mbingu kama hujacha wa ukafiri. Kuishi ni bahati ila kufa ni lazima. Uhai kwetu ni fumbo, kikubwa ni kuomba uzima. Omba Mungu akupende ila sikupende zaidi, kibidi fanya ibada ili asikuone mkaidi.
Duniani tunapita, haya maisha siyo vita, usijivunie pumzi, ipo siku Mungu ataificha.
Mam FM.
Duniani tunapita, haya maisha siyo vita, tunapita.
Yeah, of course ni moja kati ya ngoma ambayo inalia sana. Yule ambaye amepata nafasi ya kutusikiliziaga daily Jumatatu hadi Ijumaa kwenye On Point Super Beat, Mapito ni moja kati ya ngoma ya T Rapper, au sio? Ni ngoma fulani hivi kwa ajili ya kukumbushana kwamba duniani hapa tunapita, tuishi kwa wema zaidi, tutendeane mema kwa sababu tuendako hatupajui na hatujui pia tunaondoka saa ngapi, au sio?
Yeah, okay.
Idea ilikuwaje mpaka ukaamua kuiandika hii ngoma Mapito mzee?
Bwana, idea kwanza nafikiri idea ilitokana na mfululizo wa matukio ya vifo ya watu wangu wa karibu.
Yeah.
Nazungumzia my best friend, you know. Ni watu ambao tulikuwa partner sana. So nianza wa kwanza hivyo, ikanipeni sana kila kitu, ikaja ikatokea wa pili hivyo. So nikawaza nifanye kitu kwa ajili ya kuandika nyimbo ya maombolezo kwa hao jamaa, lakini pia nikawaza kwamba bado maisha yanaendelea, alafu pia kuna watu ambao inawezekana pia ikatokea na sio hao tu, hata mimi pia. Kwa hiyo nikiandika na kutarget watu ambao wametangulia wakati maisha bado yanaendelea, nikaona haitakuwa poa sana. Ngoja tu niweke tu plain, yani iwe inaishi miaka 100, kwamba tukio lolote litalotokea, na sio kwangu mimi tu, kwa kila mtu ambaye kila mtu na imani ana watu, unajua. So ibebe kwenye kila tukio la msiba na nini, lakini pia nimezungumzia pale tusijisahau sana, unajua. Ya hivyo. Kwa hiyo nikaiandika tu kwa ajili ya iendelee kuishi pia, kila mtu anapoisikiliza, awe Mwanza, awe Tabora, awe Mtwara, awe Lindi na maeneo mengine pia, ya iweze kumgusa kwenye moja na mbili kama hivyo ya.
Yeah. Okay. Kwa hiyo namna ya ngoma ilivyo ndo ilitupelekea mpaka tucheleweshe zaidi video au
Nafikiri before tuliandaa production ya, tuliandaa hiyo production ya kushuti hiyo project, ila kuna vitu vikawa viko sawa kama nilivyosema before.
ndio?
So siku ilipokuwa imefika ambayo inawezekana kufanya kitu tukafanya.
Yeah.
Yeah, so tulistop baada ya kuona vitu haviko sawa tukaacha.
Yes.
Tulipopata ya time tukafanya. So hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuchukua time gani sasa mpaka kukamilika audio? Yaani unajua kuna aina fulani ya ngoma naamini kwamba watu wamevuta sana pesa. Hebu tuambie kuhusiana na hii Mapito mzee.
Mapito ni ngoma ambayo nafikiri of course nilichora kama wiki mbili of course.
Wiki mbili.
Yeah, wiki mbili.
Okay.
Na yani sio ile naumiza kichwa, nilikuwa nachora ya mistari miwili nikiona sina vibe naacha. Ya, kwa sababu nilikuwa nataka kufanya kitu cha kudumu zaidi. Kwa hiyo nikawa naipa ya time, naandika naacha, nafanya vitu vingine, akili ikitulia nachora naacha hivyo. Yeah.
Oh yes.
So 2 week.
Okay.
Yeah.
Mwisho wa siku dude likakamilika, au sio?
Kama hivyo. Na nashukuru pia hata nimeingia studio sijapata na changamoto ya kusema hiki kipo hivi, hebu tubadilishe. No, but nimepita, yani kila nikipita hivi napita tu mwanzo mwisho.
Oh yeah.
Alafu support na like, na mpaka producer naye akaniambia hii ni project kubwa sana, siwezi nikupatie mpaka nione una shoot I say. Yeah, sema tu hivyo, nikaa nimemlilia tupandisha hata audio kulingana na ratiba za kushoot hizi kazi imefeli.
Oh yeah.
Akaniachia audio hivyo. Yeah, so pia tulivyo shoot nikamwambia tumeshoot, mwenyewe amefurahi sana kwa sababu ni project ambayo kaitengeneza, akisikiza hivi anaona kama amefanya jana. Yeah, shout out sana Saichi.
Ni nani producer nani? Saechi. Ah, Magic Finger.
Yeah, Magic Finger pale kwa Mshimbora, yeah.
Kwa Mshimbora hapa. Jumba la vipaji.
Noma sana jamaa.
Oh yes.
Nakumbuka pia hii ngoma ilikurudisha tena studio. Kuna kitu gani ambacho mwanzo kilidelay hivi?
Kuna vitu nafikiri kwenye mixing ndio vilikuwa viko sawa.
Oh yes.
Yeah.
Na ni producer huyo huyo mmoja au ilikuwaje?
Producer ni huyo huyo tu, kwa sababu kitu ambacho kilimiss hata yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kukitatua kama alivyotatua ya.
Oh yeah.
Yeah, ni matatizo tu ya kiufundi ambayo fresh kama hivyo amerecover. Yeah.
Ni sikio lako au wadau ambao walisikiliza tena baada ya dude kutoka studio akasema bana hapa kuna kitu kimemiss.
Waga hilo ni sikio langu mimi kama mimi.
Oh yeah.
Waga anaposikiza ngoma kuna sikio la kusikiliza muziki, achana na kusikiliza kiburudani. Yeah. Kwa hiyo kuna kitu niliona kimemiss, nikarudi tena kwa bro nikamwelekeza, nashukuru kanielewa akafanya vile.
Okay.
Yeah.
Okay, ili kukosti shilingi ngapi mpaka ukamilika audio?
Audio nafikiri kawaida kama 70 hivi. Yeah.
Ndo bei zetu au alikupiga wewe kwa sababu mnyama kabisa hivi?
Sijajua, but audio imegharimu kama 70 mpaka inafika hivyo imekamilika.
Oh yeah.
Yeah, like that.
Oh yes, nakumbuka tulitambulisha ili dude hapa. Hivi mapokezi yaliendaje kwa kipindi kile ambacho tayari kazi wakati iko hapa Mam FM tayari?
Nashukuru mapokezi yalikuwa mazuri. Yeah, na watu ambao wamepokea ile audio. Kitu ambacho nakutana nacho ni maswali, hivi uliandika mwenyewe au mtu kakuandikia? Ya, kwa sababu ukiangalia madini ya kwenye audio ni tofauti na age. Unajua umri mdogo alafu madini yamenizidi umri na kimo pia.
Oh yeah.
Yeah.
Noma sana. Oya, tuko na T Rapper lakini pia tuna count zile ngoma kali 20 kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza today. Kama show ilikupita, show imeanza saa 8 kamili za mchana na inakwenda mpaka saa 10 kamili za jioni. Nafasi ya 20 dude la Kanabino Conboi yuko na Toto Bali, ngoma inaitwa Tilalila. Lakini nafasi ya 19 tumesikiliza ngoma ya Dogo Pattern au sio bwana? Nafasi ya 18 dude la Harmonize, dude fulani hivi noma kabisa, sasa hivi linasumbua sana, Coming Home, vitu kaa hizo nini. Lakini nafasi ya 17 Jaina Zawadi, nafasi ya 16 Bando yuko na Ibla Oya Way, nafasi ya 16 ni Bando, nafasi ya 15 tumesikia biti fulani vimetulia. Unajua hizi ndio ngoma ambazo za weekend kama hivi, au sio?
Oh yeah.
Kwa sababu kiwanja nini umetulia hivi, mtoto fulani hivi nini ni aje vitu kaa hizo. Oya T, you good?
Oh yeah. Yeah, I'm good bro.
Yeah. Wakucheze.
Oh yeah.
Washikaji wanasemaje mtaani sasa hivi?
Oya, kupitia namba 0657 106 106 Kakawizi, na hii hapa ni Super Beats, ndani yake kuna top 20. Tuna countdown zile ngoma 20 na tumeanza nafasi ya 20, by the way tunaenda nafasi ya kwanza. We gonna music, unatusikiliza ukiwa wapi? Basi tuambie kupitia namba 0657 106 106. Stay tuned, stay bogus. Oh yeah, stay focused, don't stay bogus. Oya, nimenasa SMS za wala hapa ambao wametutumia hapa kupitia namba 0657 106 106. Mdengeleko mdogo wake itakuwa poa sana, nyimbo ya namba moko iwe ya Mbosso Power itakuwa umetisha kinyamwezi kwenye chart ya top 20. Aina noma na jamaa anakuambia anaitwa msema ni aje hapo mjengoni. Saluti kwa wana ambao sasa hivi wanatusikiliza madereva kipindi cha Super Beats, sio mwingine kuitwa Baba Lamek Mkalenda Newala Vibe Kalote DJ aguse nyimbo ya Tunda Man featuring Alikiba Msambi Nungu atakuwa tisha kiramu. Oya leo top 20 wangu. Yeah. Oya jamaa anakuambia huyu jamaa ndio aliyeimba nyimbo ya Mapito. Nilikuwa bado simjui kama mtu wa kusini. Oya nyimbo kali.
Thank you bro, thank you bro, thank you.
Anaitwa Bryson. Sawa, asante sana. Umetisha Mnyamwezi. Na huyu jamaa anasema anaitwa Kim T the Boy yuko Masasi mtaa wa Sila. Mr DJ piga mzigo mpya Uroma utakuwa Unyamwezi kinoma kwenye chat top 20, alafu ikakaa namba moko namba 1. Eneo umetisha Mnyamwezi anakuambia mastaka uje nafasi ya 5 mpaka 1 hapo lazima ikae ngoma ya Jux na Diamonds itakuwa Unyamwezi ina noma. Na huyu anaitwa Sarafina kutoka maeneo ya Nyasa anakuambia nataka nimuulize Mapito yeye atatoa nyingine kama hiyo ambayo inafikirisha rapa. Ameulizwa swali Sawa eh?
Swali la msikilizaji.
Jamaa anakuambia oi, ngoma zote kali kweli, muziki wetu uko mbali. Naitwa Matumla, niko saluni kwa Dollars, uwanja wa ofisi hapa, umetisha mjengoni, ina noma.
Matumla mwanangu huyo.
Ojeje, unamjua?
Ya sana.
Yeah baba. Oya, anakwambia big shout kwa mwenetu T Rapper. Nasikiliza sasa hivi nikiwa Kaumu hapa, namuuliza je, nalionaje soko la Masasi na anashirikishaje wao wasanii kutokea kwa nyumbani? Sawa, haina noma, atajibu. Anasema oya, mko poa hapa, Mkubwa Fella Kaumu anatusikiliza wewe mwanao hapa.
Asante sana Fela. Big boss huyo.
Yeah. Oya, anaitwa Isa, nipo hapa kisiwani kijiwe cha boda boda pande fulani hivi za karibu na kwa dada nani hapa kwa dada Mada sijui nini na nini na nini. Ngoma ya Mbosso Power iwe namba 1 leo kwenye chart ya top 20. Na jamaa anakwambia nafuatilia interview ya T Rapper. Je, nitamuonaje kwenye interview? Atatokea kwenye YouTube channel ya mitandao ya kijamii au ndio imeishia hapo? Huyo jamaa anaitwa namna ulivyoandika X maana yake nini? Samsoni. Sasa namna ulivyoandika X badala ya S inatuchanganya kidogo wanangu.
Oh yeah. Yeah.
Oya, SMS nyingi sana na muda unakimbia. Tucheke na hapa ya.
Yes. Oya, hebu yajibu kwanza maswali yale, alafu tuje kwenye maswali yetu. Swali la kwanza ni kuhusiana na namna ya creativity ya uandishi ya Mapito.
Okay.
Swali la msikilizaji, yes.
Yeah.
Mimi na experience kubwa sana kwenye uandishi, so wategemee mazuri zaidi ya Mapito.
Yeah.
Yeah. Sitoweza kuangusha na hivyo, so nafurahi sana kwamba wamepata ngoma Mapito na wameipokea vizuri, lakini pia hivyo ladha haijaishia hapo.
Oh yeah. Hey.
Inapo nimekuja kuonesha kwamba nina talent ya kufanya, so kuna mazuri zaidi ya Mapito.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Oh.
Wajua ni mgodi mpya, unajua.
Ma mgodi unaotembea.
Bado mpya sana yani.
Yeah.
Yeah.
Mobile Gold, yes. Oya.
Yeah.
Unajua wana
Na swali lingine pia kuhusiana na kwamba namna watu wanaweza kuzipata kazi zako au kufuatilia zaidi, kwa sababu mwingine ameuliza kwamba anahitaji pia kukuona sasa live kupitia kwenye
Interview.
Okay.
YouTube yako. Yes, unatumia jina gani labda?
Kwenye channel YouTube natumia kama Rapper Official.
Yeah.
Yani RAPPE mwisho R Official.
Oh yeah.
Alafu pia Facebook natumia kama T Rapper Baba V.
Yeah.
Yeah.
Instagram natumia Rapper Official. TikTok pia natumia Rapper Official. So hata hii interview ya leo pia unaweza kuiona kupitia hizo channel zote.
Na tutegemee lini? Au baada ya editor kumaliza kazi?
Editor tu akimaliza kazi nafikiri hatuna jambo zaidi ya kuposti na kuwaonyesha tulikuwa wapi na tukifanya nini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, noma sana. Director wa video ya Mapito ni nani?
Anaitwa Jiblavo.
Wa wapi huyo?
Ni mwanetu hapa hapa sasa.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo uhalisia kabisa unapatikana mle ndani.
Yeah.
Na gharama zipoje?
Gharama hilo ni swala la meneja.
Nataka sikia.
Meneja kakimbia basi.
Meneja kala nyoya.
Hey, noma sana. Bwana, kwa sababu time pia sio rafiki, tuna ngoma kama tano zimebaki mkononi hapa.
Yeah.
Cha kumalizia, labda unamalizaje na unamwambiaje pia msikilizaji anasikiliza show na shabiki yako kwa ujumla?
Aishi kubwa kwanza mimi nimekuja hapa leo mbele yake na au mbele yao kuwaomba waendelee kunisupport, kwa sababu bila support yao siwezi kuendelea kuwa mimi na kutimiza ndoto zangu.
Yeah.
So naomba waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo nimehitaji hapo before, lakini pia wakiingia kwenye channel YouTube wasikose kucomment, kulike, kusubscribers na kushare pia.
Yeah.
Na pia wategemee mambo mazuri kwenye uandishi, kwa sababu mimi mwenyewe na feel ninapokuwa naandika ngoma ambayo ikifika kwenye jamii ya ina mtu lazima atoke na madini kwenye muziki wangu. So nina madini mengi zaidi ya Mapito. Wakae active, wa subscribe to channel yangu, watakutana na hivyo vitu vikali zaidi ya Mapito. So hivyo nawapenda sana. One love mfasi.
Hai. Turudi nyuma kidogo, kuna ngoma ambayo ulifanya na Star Mo, au sio?
Yeah.
Okay.
Inaitwaje ile?
Uwezo.
Uwezo. Alafu ulirudi tena studio ulifanya kitu na Shedu Baisa,
Yeah.
Yeah, okay.
au sio?
Inaitwa ni wewe.
Yes, zote hizi ni collab ambazo wewe umewashirikisha hao. Je, kuna collab yote ambayo sasa wewe umepata nafasi ya kushirikishwa?
Yeah. Oh, mara nyingi ma project mimi sio mtu wa kuya present before hayajakuwa active. Lakini kwa kuwa umeniuliza, acha niseme kwamba kuna ma project kibao ambayo yanakuja ambayo mimi nimepewa featuring.
Oh yeah.
Yeah, hivyo kuna cypher la wana hip hop hapa Masasi.
Nini ile Wizara ya Verse.
Yeah.
Noma sana humu ndani kuna vichwa vigumu unajua.
Yeah.
Tupo tumefanya kitu kikubwa sana, so wategemee project ya kwanza hiyo na zingine nyingi ambazo nimepewa mashavu na wana wa hapa Masasi na nje ya Masasi, so hivyo tunatembea.
Swala la kizushi, marapa wangapi watano ambao nawakubali kutokea Masasi?
Swali gumu. Wote nawakubali wanafanya vizuri kwa sababu wote ni wapambanaji.
Ah, yeah.
Yeah, nawapenda sana washikaji, wana love, wana experience, wana idea, yani hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Wala kuchawi.